Sasa baada ya hapo sasa, katika nyiradi ndugu zangu kuna fadhila kubwa sana. Twende katika Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ni sura ya 33 aya ya 56. Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yani inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah na malaika wake wote, yusalluna ala nabi, wanamsalia mtume kila siku, Allah na malaika. Kwa ina maana sio kiumbe wa ajabu huyu Rasulullah, sio kiumbe wa ajabu, yani sio kiumbe samani, sio kiumbe wa kawaida, sio kiumbe wa kawaida, ni binadamu kama sisi, lakini ni sio kama sisi, ni basharun kweli, lakini laisa kalbashar, si kama viumbe wa kawaida. Ndio maana kule katika Qur'an akasema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie Muhammad, waambie kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini ninaletewa wahi. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa hapa tunapata fundisho kwamba hii ni aya katika sura 33 aya ya 56. Sasa Abdullahi ibn Amr ibn al-As anasema hivi, samia Rasulullah yaqul, alimsikia mtume anasema, man salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi mtume mara moja, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia huyu mtu, mwanamume au mwanamke, mzee au kijana, maskini au tajiri, kwa kumswalia mtume mara 10, mara moja. Rawahu Muslim fi kitab abwab as-sala babu ma jaa fi fadli salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Min huna nastafid, hapa tunapata faida kwamba kumswalia mtume ina maana ukimswalia mtume mara moja, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 10. Ukimswalia mtume mara 10, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 100. Dogo hilo? Na sio dogo hilo. Wewe unatajwa na Allah, unatajwa na Allah kwa kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tuanze uradi huu, ibada hii. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, wa an Aus ibn Aus, imesimuliwa hadithi na Aus mtoto wa Aus. Huyu sahaba anaitwa Aus bisin na baba yake ni Aus. Kwa hiyo inajuzu mtoto kuitwa jina la babake. Kwa mfano Hashim ibn Hashim ibn Ahmad Rusaganya, inajuzu. Au Ramadhani ibn Ramadhani ibn Suleiman ibn Mkatambao, inajuzu, inawezekana. Sawa. Sasa huyu ni Aus. Aus anasema qala Rasulullah, Mtume amesema inna min afdali ayyamikum, enyi Waislamu, hakika katika masiku yenu yaliyokuwa bora matukufu, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Katika siku tukufu ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya minas salati fihi, niswalieni sana siku ya Ijumaa, sana siku ya Ijumaa. Mtume aliposema maneno haya, qalu, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka, swala zetu sisi utaletewaje wewe umeshakufa? Waqad aramta, wa fi riwaya balit, umeshaoza, si utakuwa umeshaoza, swala zitaletwaje? Qala, mtume akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harrama ala al-ardi, ameipiga ardhi marufuku, ajsad al-anbiya, kuozesha miili ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Rasulullah bado yupo hai kama kazikwa leo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mitume wa Mwenyezi Mungu wote hawajaoza. Rawahu Abu Daud fi kitab as-salah babu fadli yaum al-jum'a wa lailati al-jum'a, hadithi 1047. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Tumswalie sana sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwenda katika hadithi ya tatu. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, albakhilu, jitu bakhili ni lipi? Bakhili ni nani? Man ni Muislamu ambaye mwanamume mwanamke, dhukirtu indahu, mimi Muhammadi, Mtume Muhammadi nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, hakuweza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rawahu Tirmidhi fi kitab Abwab ad-Da'awat, babu qawli Rasulillah raghima anfu rajul, hadithi 3540. Bakhili, ndugu zangu, akitajwa mchezaji wa Man U au Man City au Real Madrid au Chelsea au Liverpool au Everton, au akitajwa mchezaji wa Simba Yanga, au akitajwa CEO wa Simba Yanga, anasema bana, safari hii Yanga wamesajili chuma, bana Simba wamesajili sijui jini. Ya akhi, ma yanfauka yaki tudayi waktaka bibalash, you are wasting your time with nothing, you are wasting your energy, you are wasting your energy with nothing. Unapoteza nguvu zako zote bure. Lakini ukimtaja Rasulullah, Allah anakusalia. Haya, wewe mtaje mchezaji wako yote wa Yanga duniani na Simba na masio wao, wewe taje mchezaji yoyote hata kutoka Brazil, kutoka wapi, Mungu atakutaja? Hakutaji, atakayekutaja Ibilisi. Ibilisi ndio atakutaja. Tumeelewana vizuri? Najua baadaye watu wanaweza ka comment nini, lakini ukweli ndio hivyo. Ndugu zangu katika imani, Waislamu mwenye mkuu katika darasa letu Jumatatu Jumanne.